Serikali ya kaunti ya Kisumu hii leo imepokea cheti cha ardhi ya Taifa Park kutoka kwa tume ya NLC ama tume ya kitaifa ya ardhi, baada ya tume hiyo ya kupambana na ufisadi nchini kutwaa ardhi hiyo kutoka mikononi mwa mfanyabiashara wa kibinafsi. Akizungumza katika hafla ya kurejesha cheti hicho, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alitoa onyo kwa wale wanaodai kumiliki ardhi za umma, akidai kuwa jopokazi maalum lililoundwa mwaka 2017 limekamilisha ripoti yake kuwa ardhi zote zilizonyakuliwa zitarejeshwa kwenye mamlaka husika. Kipande hicho cha Taifa Park kinachodhaminiwa kwa kima cha shilingi milioni 500 ni mojawapo ya vipande 36 ama 9 vya ardhi vilivyokabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na tume ya kupambana na ufisadi nchini Aprili katika mchakato wa kurejesha mali ya umma iliyoibwa.
Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres, that is 0.6572 hectares, at the Central Business District. This is public recreational land, officially known as Taifa Park, near the Aga Khan Hall. This land is valued at about 500 million Kenyan shillings at the current rates. This was part of the 39 title deeds, public property, worth 5.2 billion Kenyan shillings, which the Ethics and Anti-Corruption Commission handed over to the President, President Uhuru Muigai Kenyatta.